Ndugu zangu, jana tuliona kwamba badala polisi wetu waende walinde watu wa Krismasi, wametumwa jijini kule Nyeri ili waangaishe mtu mmoja. Kwa nini Mheshimiwa Gachagua anajaribu kudhulumu Mheshimiwa Bishop Maina Njenga? Ukweli ya mambo, mimi nashindwa na maaskari wetu. Kama maaskari wetu, mimi ndio nawatetea hao waongezwe mshahara, si mshahara wa 1,000. Lakini bado askari anachukua jukumu lake kuwagandamiza vijana. Sisi kama ambao tuwatetezi ambao tunawatetea kama askari wao waongezewe serikali. Mimi nashindwa. Ati askari anashika vijana kwa sababu vijana ako na tombako ya kuvuta kwa mapua. Ukienda culture wa jamii ya Masai, hiyo ni kitu normal. Ukienda kwa Wajaluo, hiyo ni kitu normal. Ukienda kwa vijana, hiyo ni vitu normal, inahusu public. Tombako ya kuvuta kwa mapua haina madhara yoyote. Tombako ya kuvuta kwa mapua. Ati hiyo ndio polisi anasema kwamba anawashika hao vijana kwa sababu ni midarati. Mandugu zangu mapolisi, nimewatetea ya kutosha kwamba muongeze mshahara, lakini the way ambayo mwanaweza kubehave hatutakubaliana na nyinyi, kwa sababu lazima tulindane sisi wote. Itakuwaje the same same our politician ambao wanatumia maaskari wetu vibaya au wanakula pesa mingi na askari mandugu zetu wanalipwa pesa duni? Na hii ndio kweli ya mambo. Kama serikali wanataka kutumia askari vibaya ili kugandamiza sisi kama vijana, kwanza waongeze askari pesa. Maaskari alipwe, askari mmoja alipwe 70,000, waje kulipwa sijui 20,000, sijui 30,000, alafu bado wanakuja kutumia vibaya kugandamiza sisi kama vijana. Mulipe askari pesa, mwache kutumia askari vibaya kutugandamiza sisi kama vijana. Ni aibu, ni fedhea ya kwamba vijana wenye hawana makosa ati wanashikwa kwa sababu wako na tombako kwa mfuko, tombako ya kuvuta kwa mapua. So wale wa Masai wanaitwaje? Wao pia ni Mungiki. Wale Wajaluo ambao wanavuta hiyo hiyo wanaweka hiyo tombako kwa mapua, wao pia ni Mungiki. The reality yenye kwa ground ya kwamba Maina Njenga hana deni ya Mkikuyu. Maina Njenga hana deni ya serikali. Maina Njenga hajaibia Mkenya yote hapa Kenya. Maina Njenga hajai dhulumu mtu yoyote. So tuwache hii blame game ya kwamba wakati sisi kama vijana tumeamua kwamba tunasimama nyuma ya Maina Njenga, unatuambia kwamba ati so Maina Njenga ni Mungiki. Tunauliza, wakati hao vijana wa Central walikuwa wanapigia Gachagua na William Ruto, hawakuonekana ni Mungiki? Kwa sababu wakati huo walikuwa wanaimba William Ruto na Gachagua. Wakati huo wamesimama nyuma ya Gachagua wakipigia Gachagua na William Ruto 2022 kura, walikuwa watu wazuri. Hawakuwa wanaonekana wanavuta tombako. Hawakuwa wanaonekana wao ni Mungiki. Sasa ikafika wakati hao vijana wanadai haki yao Central, wanaitwa Mungiki. Hatutasimama tukiona kwamba sisi vijana tunazidi kudhulumika hapa Kenya, ya kwamba sisi ni Mungiki. Hakuna Mungiki Kenya, mpee sisi kazi, tunataka kazi. Hatutaki jina hii, jina mbaya, jinamizi. Wakati vijana wanataka haki yao, mnaleta jinamizi ya kutugandamiza kwamba sisi Mungiki. Tunataka kazi na si kazi ya kujenga nyumba. Housing levy ilikuwa tangu hata serikali ya Uhuru Kenyatta. So mwache kutuambia kwamba sijui mambo ya nini. Hakuna Mungiki Central na hakuna Mungiki hapa Kenya. Sisi tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Maina Njenga iwe vilivyo, tutasimama nyuma ya Maina Njenga hadi tupate ya kitu.